Na haya hawafanyi kwa bahati mbaya, haya wanafanya kwa sababu wana watu wanawajua kwamba kwa wao Mungu kawapa akhlaki ya nini? Nimalizie, vunja jungu, mshipa wa akili uko tumboni. Sasa vunja jungu mnao huko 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 ACT bwana, watu huku na akili zao timamu. Kwa hivyo ndugu zangu, hasa vijana, nawaomba katika hili siku zote muwe makini. Safari yetu hii ni ya kudai mamlaka kamili. Haya mengine haya madogo madogo, lakini la kwanza ni nini? La kwanza nini? Sadaka. Nimalizie la pili. Kuna wenzetu hapa wanapiga kelele, tunatukanwa, hawa watu mikutano wanatukana, tutakwenda kupiga. Mimi nataka niwaulize, mtu anayesimama akakukosoa, anayesimama akaeleza ulipokosa, na mtu aliyeua, aliyebaka, tena wengine wamebaka wake za watu mbele ya waume zao walipokuwa washenzi, walipokuwa majaki. Huyu katukanwa au kajitukanisha. Huyu hakuna tusi la kumtukana likawa ndio sahihi, ndio kiasi chake. Kwa hivyo ndio maana sisi hatuna haja ya kuwatukana, wamejitukanisha wenyewe, kwa sababu hakuna utaranda dunia nzima. Hata ukienda China hawezi kutengeneza matusi ya kumfaa mtu wa namna hii. Wamefanya nini? Huwezi wewe ukajiita muungwana tena Islamu, ukawa kuna watu umeingia, watu wameuliwa, watu wamejeruhiwa, watu wamedhalilishwa, watu wamenajisiwa, na unawajua, unawaona, wengine wamekuja mbele yako wakakueleza, halafu hilo likawa lisikushughulishe,
Shehe, na change light mie kidogo.
ukawa unapanga mengine yatokee kama hayo au zaidi ya hayo. Wewe sisi tutapata wapi matusi ya kukutukana? Na yako wapi? China wamesema hawezi kutengeneza matusi ya kufaa katika kwa watu hawa.
Ale hasira, ale hasira, ale hasira. Ale hasira. Ale hasira, ale hasira.
Tumeelewana jamani? Kwa hivyo sisi tutaendelea na kazi yetu kwa sababu ndiyo wajibu wa chama chetu.
Na change light kidogo, na change light kidogo, mwekee chondo kidogo. Na change light kidogo mimi.
Leo mtu kama huyu mfano, kuna watu punguani, lakini wamepewa madaraka makubwa. Sisi trilioni 3, trilioni 1.5 ndio tunachuma wenyewe, 3.5 tunakwenda kukopa. Unataka mtu na akili zake na nadhari zake apige vigelegele? Inatuuma sisi kwa sababu tunao uwezo sisi wa kuwashinda hao wengine. Wao bilioni hizo 200, trilioni 14, 13, trilioni 13, trilioni 11.6 ni pesa zao wenyewe. Wanakwenda kukopa trilioni 1 na bilioni 600 tu kuongezea palipopungua. Sisi tunakwenda kukopa trilioni 3.5, asilimia 35 tu ndio pesa zako. Halafu unataka kweli mtu na akili yake afurahi kwa jambo hilo, apige vigelegele kwa jambo hilo? Sisi tunasema ACT Wazalendo tuna uwezo wa kufika waliko wenzetu na tukapita. Ndio linalotuuma kwamba nchi hii ina uwezo Pita. Lakini leo kwa sababu ya uongozi mbaya, hawa wenzetu waliofika huku hawana miujiza. Miujiza yao ni uongozi bora wenye uadilifu, wenye maono ya kujenga nchi yao. Na hizo unazokusanya trilioni 1.5, bilioni 900 unalipa mshahara. Nchi gani, serikali gani unaweza kuiendesha kwa bilioni 600? Na milioni 600 hizo, milioni 300 unakushazitenga kulipa mikopo. Bilioni 300 umesikia, hata manispaa huwezi kuendesha kwa bilioni 300. Haya ndiyo yanayotuuma na haya sisi ndio tunaosema suala la kuondoka CCM, suala la kuondoka Chama cha Mapinduzi si la kwamba iwe au isiwe, ni lazima waondoke. Inshallah Mwenyezi Mungu atatufikisha huko, tutayaondoa haya, tutajenga uchumi wa nchi yetu, tutaondoa na dhulma zilizojaa na zilizokubuku katika nchi.